Naitwa Basila Mwanukuzi. Wengi wananifahamu kama Miss Tanzania 1998. Lakini sasa hivi ndio mwendeshaji wa mashindano ya Miss Tanzania kupitia The Look Company Limited ambaye mimi ni mkurugenzi, lakini pia ni mwanadiplomasia, tuseme kimasomo ni mwanadiplomasia na nimeweza kufanya kazi za diplomasia hapo nyuma. Yeah. Kwa sasa ni mama wa watoto wawili na ni mke. Nadhani safari yangu kwa jamii ilianza kuonekana au kutambulika pale nilipotawazwa kuwa mshindi wa Miss Tanzania 1998 na kuweza kuwa public figure na kuonekana kwenye jamii ya watu, mambo nayo yafanya. Kwanza kuanzia jinsi ule mwaka wa Miss Tanzania nilivyotumikia kama mbeba taji, na baada ya hapo watu kuweza kunifuatilia na kuweza kurudi shule na kuweza kupata fursa ya kufanya kazi mbalimbali ikiwemo kufanya kazi na marais wa Afrika waliomaliza muda wao wa uongozi kupitia project ya UNDP, wakiwa na informal forum kwamba waliamini kwamba marais hata baada ya muda wao wa uongozi bado wana mchango mkubwa katika jamii. Kwa hiyo kuna informal forum ambayo imeanzishwa inaitwa Africa Forum, iko based South Africa, ambayo patron alikuwa Mariam Mandela. Lakini ni kila rais anayemaliza muda wake as long as nchi yake na democratic credentials ana qualify. Na kila mwaka huwa wana General Assembly ambao wanakutana kuweza kuona jinsi gani wanaweza kushiriki katika masuala mbalimbali yanayokumba bara la Afrika, ikiwemo masuala ya kujenga amani katika nchi zenye migogoro, post conflict reconstruction, mambo ya maendeleo, mambo ya peacekeeping, kwamba wao wanaamini kwamba bado hata baada ya uongozi wana muda. Kwa hiyo nimeweza kupata fursa hiyo, na mimi kwangu ni fursa kubwa sana kuweza kufanya kazi na marais. Ni mambo mengi nimejifunza mambo ya uongozi, lakini pia nimeendelea kuonekana baada ya kutumikia taji, baada ya kurudi shule, baada ya kurudi Tanzania na kufanya mambo ya urembo, mambo ya beauty ambayo yako moyoni mwangu, na hata baadaye sasa hivi kuweza kumiliki rights za kurun mashindano ya urembo makubwa kabisa ambayo yana nafasi yake katika mtoto wa kike Tanzania ya Miss Tanzania, lakini pia kumwandaa mshindi katika mashindano ya dunia. Lakini pia kupitia platform hii ya Miss Tanzania tumekuwa tukijengwa au kupandikizwa nia au dhamira ya kuweza kutumia uzuri wetu katika kufanya mambo mbalimbali ambayo yanaweza kusaidia jamii. Tukizungumzia Beauty with a Purpose project ambayo haswa ndio yanatupa motisha ya kuwaza namna gani tunaweza kutumia nafasi zetu kutumikia jamii. Kwa hiyo nikaweza kuwa pia na mradi wa kusaidia mamalishe kupitia forum ambayo nilianzisha Basila Mwanukuzi Foundation. Kwa hiyo nikaweza kugusa mamalishe nchini, tukaanza kuweza kuwasaidia kupata elimu ya ujasiriamali, kusaidia kupata elimu ya mikopo kwa kutambua mchango wao katika jamii. Lakini sasa hivi ambapo nimejikita kabisa katika mashindano mazima, ina maana kila mwaka tuna mabinti wa Kitanzania ambao wanatizama platform ya Miss Tanzania kama sehemu ambayo wanaweza wakaitumia katika kupiga hatua katika maisha yao. Taji la Miss Tanzania mimi naweza nikalichukulia kama nishani, kama tuzo ambayo anavikwa msichana, lakini kwa niaba ya wasichana wote Tanzania ambao wana ndoto na malengo ya kutaka kuyatimiza. Lakini sasa kutumia hii platform anashinda yule mmoja, lakini ni nishani au ni taji ambalo ni tuzo ambalo analichukua yule mshiriki mmoja kwa niaba ya warembo wote au binti wa kike wote ambao wana ndoto na malengo. Kambi ya Miss Tanzania kila mwaka toka kuundwa mashindano, au naweza nikasemea toka sisi tumeweza kuchukua mwaka 2018, ni kipengele muhimu sana kwa sababu ni kupitia hiyo kambi wasichana wanajengwa, wanafundishwa mambo muhimu sana ku build confidence yao, wanafundishwa mambo ya kuwa vioo vya jamii, kutumia fursa, jinsi ya kutumia fursa ya kuwa maarufu. Sasa hivi tunaenda mbali zaidi ya kuwafundisha jinsi ya kutumia social media. Lakini pia tuna kipengele ambacho sisi tunaamini ni muhimu sana kwa kila mshiriki.
Wanasema ili uwe what should I say, responsible citizen, you need to be healthy body, mind and spirit. Kwa hiyo kutumia fursa ya kambi tunawajenga jinsi ya kuishi maisha ya kumcha Mungu, kwamba wawe, yani kila mtu you need that spiritual. Kuna sisi na sisi uzuri sasa hivi tuna dini kubwa mbili za Ukristo na Uislamu. Kama wewe ni Muislamu unajijengaje katika kubuild, because tunaamini hiyo ita build your character na kukupa guidance jinsi ya kuwa mwananchi mwema. Kwa hiyo licha tu ya mambo ya urembo na beauty na nini, ni kipengele muhimu sana kupitia kambi ya Miss Tanzania. Tuna build vipaji, tuna build wanapata mambo ya kuna kipengele kipya cha head to head challenge ambacho wanajifunza jinsi ya kuwa spontaneous kwenye kujibu maswali, confidence, general knowledge, kufanya akili zao ziwe alert, kwa sababu kumbuka mshindi anaenda kuwakilisha nchi katika mashindano ya dunia. So to me kambi ya Miss Tanzania ndio ni kipengele muhimu, ni moyo wa mashindano mazima ya Miss Tanzania. Na kama navyosema kwenye kambi ya Miss Tanzania sio tu pamoja na hayo niliyoyaongea, lakini ni sehemu muhimu sana ambapo wasichana wale wanaokutana, kila mmoja anatoka kwenye background tofauti, wanakutana Dar es Salaam na kila mmoja anakuwa ana nia ya kuchukua lile taji. Kwa hiyo inawafanya wawe grounded, wajue jinsi ya kushirikiana, wajue jinsi ya kuishi pamoja. Na tunawafundisha kabisa kwa makusudi. Okay, kuna nidhamu pia, lakini it's a teamwork. Tunawaambia kwamba nyinyi mko hapa lakini hamjui nani atashinda, lakini sio tu atakayeshinda, hamjui leo kati yenu who is going to be who. Changamoto kwanza kubwa kabisa ambayo naiona ni kwamba industry yenyewe inahusiana na binti wa kike. Kwa hiyo when we talk about binti wa kike tena ambaye mrembo, so socially it's a very delicate industry because most of these girls wanaoingia kwenye mashindano ni wasichana bado wadogo, naweza nikasema wanakuwa bado hawajajitambua kikamilifu in terms of kuweza kujua their future, kuweza kukabiliana na vishawishi mbalimbali. And we are talking about nchi nzima. Kuna warembo ambao pengine hawatafika huku kwenye kambi, lakini waliingia kwenye mashindano ambao wanaishia huku, kuweza kuwa manage na kuwafanya waweze kukabiliana nao na changamoto. Yani hii ni changamoto, lakini wao kuweza kukabiliana na changamoto mbalimbali zitakazokuwa zinawakumba kama binti wa kike. That's the main challenge ambayo mimi naona katika industry. Lakini nyingine ambayo naiona inahusiana na hii, baadhi ya watu kuona kama mashindano ya urembo is about, I don't even know how to put it, lakini kwa mfano naweza nikakupa mfano. Unaweza kuona mtu anasema, mashindano ya urembo safari hii lazima nipate mke wa kuoa kutokana na hawa mabinti, as if it is exposing the girls for their beauty. This is bigger, this is beyond. Natamani kwa mfano nchi za wenzetu they are more advanced. Nadhani hii pia pengine ni kutokana na hali yetu ya ki culture, sijui niseme ni tamaduni, kwamba when you are putting a beautiful girl out there, it's all about her being beautiful and probably who can approach her and get her. You see, that is a very, very wrong perception ambayo natamani watu wangeweza kuelimika, kwa sababu pengine watu hawaelewi, wanafikiri ni kasumba ya kusema haya ni mashindano ya urembo. Pengine traditionally ndio jina lilikuwepo huko, lakini this is beyond. We are looking for, hawa ni wasichana ambao tunawajenga kuwa viongozi, ni wasichana ambao tunawajenga kuwa vioo vya jamii, ni wasichana ambao tunawajenga kuwa msaada kwa jamii inayowazunguka. Na mimi naangalia nasema sisi Tanzania tunatambua toka mwaka 94 tuna list ya wasichana ambao wamepitia kama Miss Tanzania, we admire. Tunasema look at so and so anafanya kitu fulani, look at so and so anafanya kitu fulani. So tunashindwa ku recognize hao ambao tunawaadmire ni wametoka katika hii taji na tumeweza kuwafahamu kutokana na hili taji la Miss Tanzania. Kwa hiyo ndio maana sisi tunasema urembo ni heshima, ni taji la thamani, linampa tunu, linampa nishani binti wa kike aweze kujenga confidence, aweze kujitambua na awe kuwa bold kwamba she can be who she wants to be, kwa niaba ya warembo wote na wasichana wote nchini. Natamani hiyo ndio image ambayo kila mmoja akisikia Miss Tanzania aweze kuielewa. Na tu base kwenye mifano ambayo tunasema tuna pinpoint wasichana ambao wamepitia na tuna admire. We base on those girls kuwa mifano.
ya image ya Miss Tanzania. Kwa kweli niliweza kuona safari yangu ya maisha ambayo nilipitia, na naamini ni kwa kiasi kikubwa sana kuweza kutawazwa kuwa mshindi wa Miss Tanzania au taji la Miss Tanzania limeweza kushape maisha yangu na kuwa hapa jinsi nilipo. Kwa hiyo na nikaona kiu ya wasichana wengi ambao wanaitizama taji la Miss Tanzania kama sehemu yao ya kutokea kimaisha. And then nikajiona kwamba pengine wanaoandaa hawajaweza kuelewa sehemu hiyo specific sehemu ambayo ni sehemu kubwa sana ya mashindano, ya kwamba hii ni platform ambayo binti wa kike anaitumia katika kutimiza ndoto yake. Kwa hiyo nikasema nikiweza kufanikiwa, kwa sababu hii ni rights ambazo lazima uzi acquire. Mimi nadhani nitatumika sio tu sehemu ya biashara, kwa sababu mashindano ya Miss Tanzania, there's the business part, but there's this bigger part of it ambayo ni kuwa mlezi kwa wasichana ambao wanaingia katika mashindano, kwamba I can be, mimi sasa hivi ni mama, lakini pia nilikuwa binti ambaye nimetoka katika familia ambayo nimelelewa vizuri sana kimaadili, kimakuzi, kutoka na mama, dada zangu, kaka zangu. Kwa hiyo kuna values fulani ambazo ninazo, ambazo natamani hizi values niweze kurithisha au kuzi safeguard kwa warembo wote ambao wanatamani siku moja waje kuingia katika mashindano haya. Naweza nikasema sisi Tanzania au Afrika kwa ujumla bado kwa kiasi kikubwa tunaishi katika mfumo dume ambao una affect up to an individual katika hali ya kawaida na familia zetu. Kwa hiyo kwa sababu tunasema dunia sasa hivi imekuwa kijiji, tunaweza kuona tofauti ya binti wa Kitanzania na binti ambaye anaishi katika mazingira tofauti, labda exposed environment au katika tuseme nchi za Ulaya au nchi zingine ambazo kidogo mfumo dume umeweza kuweka labda sawia kwa kiasi kikubwa. Kuna tofauti kubwa sana. Kwanza kujiamini. Mi naamini uwezo, Mungu ametuumba sisi wote sawa, na uwezo wetu haufungamani na jinsia zetu. Kwa hiyo tuanze katika familia zetu, kwa sababu tofauti tunaiona kwamba kumbe binti wa kike akiwa built up katika kuanzia ngazi ya familia, akajengwa confidence, akaaminiwa, anakuwa na uwezo mpana zaidi wa anakuwa na, tunasema anakuwa a more expanded horizon ya kujidiscover na to live to her full potential. Kama ni kipaji, kama ni, kwa sababu kwa mfano unaweza kukuta katika hali yetu ya culture Tanzania, wewe unataka kuwa daktari, utaweza kweli? We mwanamke, Hata nikirudi katika hali ya familia zetu kabisa za kiasili, unakuta binti wa kike akitoka shule anarudi nyumbani, anamsaidia mama, ataanza kuosha vyombo, atafanya kazi za nyumbani, kwa sababu malengo ya kusoma au malengo ya education, malengo ya kufanikiwa kimaisha pengine hayana kipaumbele, kwa sababu ndio anakuzwa hivyo kwamba wewe utaishia, utaolewa. Yani mafanikio yake ni kuweza kupata mume na kuolewa. Lakini yeye kumbe akijengewa confidence, akapata bahati ya kupata elimu, ya kudiscover her full potential, anaweza kuwa mtu yoyote ambaye anaweza akawa na akafanya ile kazi kubwa zaidi kuliko pengine hata mwanaume. Kwa hiyo napenda kuchukua fursa hii sisi kama Watanzania yoyote kama katika nafasi yake kuweza kumbuild msichana wa kike, kumjengea confidence, kumjengea uhakika akiwa mdogo kwamba wewe unaweza kuwa mtu yoyote ambaye unaweza ukawa. If you put determination, if you put effort and focus, you can be who you want to be. Leo hii tutakuwa na jamii, tutakuwa na viongozi wengi zaidi wa kike, tutakuwa na wanataaluma wengi wa kike katika taaluma ambazo pengine zinaonekana ni za kiume. Nadhani tutakuwa wote tumetimiza wajibu wetu. Kuna matakwa au requirements ambazo kila mshiriki anatakiwa aende nazo katika mashindano ya dunia. Moja kwa mfano ni kwamba kila mshiriki wa nchi anatakiwa apeleke zawadi ambayo inaakisi kwamba inatoka katika nchi yake. Zile zawadi Miss World Organization huwa wanazifanyia mnada.
Wanaalika matajiri wa duniani, wanafanya auction, zinapatikana pesa ambazo zile pesa wanazitumia mwaka mzima katika kufikia watu wenye matatizo mbalimbali. Watu wamekumbwa na mafuriko Haiti na sehemu mbalimbali za nchi, wanatumia zile pesa. Umenielewa? Kwa hiyo kwa mfano sisi Tanzania tuna vitu vingi sana ambavyo vinaakisi uhalisi asili ya Tanzania. Moja wapo tunaweza kusema vinyago au tunaweza tukasema madini ya Tanzanite. Nikikupa mfano, mwaka jana mshindi wetu Sylvia Sebastian tulimpa zawadi ya ebony, mpingo wa kupeleka kule. Akakutana na mrembo wa Kenya ambaye ameleta mpingo mkubwa maradufu wa tembo na ameshushwa na Kenya Airways. Kwa hiyo mpingo wake wewe ukapata more recognition. Imeshushwa na Kenya Airways, Korea ya Taifa, kulikuwa kuna balozi pale, umenielewa? So these are the things ambavyo natamani taifa letu liweze kuamka. Yaani kila taasisi iweze, kama ni bodi ya utalii, kama ni wizara, waweze kuna. Na kwa bahati nzuri mimi najitahidi kuwaelimisha kwa barua na kwa maandishi na kila kitu. Mfano mwingine, kuna kipengele cha kupiga kura ambacho wananchi wanatakiwa wampigie kura ili avuke afike top 40. Ina maana kama hajafika top 40, hata akiwa mzuri vipi, hataweza kufanyiwa kazi ili aendelee na katika hicho kipengele cha kura. Natoa mfano wa nchi ya jirani Uganda. Kampuni ya simu ilisema yeye itapiga kura kwa niaba ya subscribers wa taifa lote. Huwezi kushindana na group la Miss Tanzania ambalo linatafuta supporters, wanafungua group la WhatsApp kupiga kura. There's no way. Ina maana kule Uganda yoyote mwenye MTN au mwenye kadi ile anapigiwa kura kwa niaba ya. And that's how Miss Uganda alipenetrate na kuweza kufika na kaibuka mshindi wa Afrika. Sisi Tanzania tuna bahati, 2005 tuliweza kufika huko, lakini mrembo wetu pamoja na uzuri wake tuliweza waandaaji walipata msaada wakapata Tanzanite ambazo zilipelekwa kule. Kwa hiyo zilisupport urembo wake na akaweza kufika mbali. Na Tanzania tuna warembo na kila mwaka tunampeleka warembo, lakini kama tunataka tufike mbali katika taifa letu, kwa sababu kumbuka, anapanda jukwani na sashi imeandikwa jina la nchi yake, hajaandikwa Basila, hajaandikwa Rose, ni Tanzania. Kwa hiyo they are looking for us. So the same thing inatokea nchi nyingine, USA, Canada, wanaangalia what are they gonna do? Mtafanya fundraising za kuwezesha mashindano ya dunia, za kuwezesha msaada, kwa sababu mashindano ya dunia sasa hivi yako driven na slogan ya beauty with a purpose. They want to make change to the world. Tumeona South Africa wanafanya kazi kubwa sana, na ndio maana kila mwaka lazima South Africa hawezi kukosa hata 10 bora. India, the same thing. They are doing a lot, contributing a lot to the foundation ya nani. Kwa sababu this is a beauty celebration. It's not modeling, kwamba tunaangalia vipimo vyako, we are celebrating beauty, na ndio maana unaona a variety of beauty. Unasema mbona Miss mfupi ameshinda? Still ni misconception kwamba sisi tunaangalia project, her Beauty with the Purpose project ina impact vipi jamii huko anakotoka. And they follow up, na ndio maana project inatangulia kabla ya mshiriki mwenyewe hajafika. Pengine huko nyuma it was just about beauty, lakini ni muda mrefu sasa it's beyond physical beauty. That has to be there, ina asilimia yake kubwa, lakini most importantly it is how you're impacting your society kwenye Beauty with a Purpose project. Kwa hiyo lazima kuwe kuna ushiriki wa taasisi muhimu kama Wizara ya Maliasili na Utalii, Wizara ya Habari, wanahabari, kampuni telecoms kama hivi nilivyosema, ni kitu cha kitaifa. Akishapatikana mshindi hapa, ni zoezi la kitaifa tena, because kama ni sifa anaenda kuipata, haipati yeye as an individual, ni sifa ya Tanzania. Unajua, nadhani kila binti I can say that, I can pronounce that kwamba kila binti, wengi wao sana wanapofika miaka fulani hivi baada ya adolescent, they feel beautiful, wanapenda mambo ya beauty, they give attention kwenye mambo ya urembo. So as I said back, platform ya Miss Tanzania, it has just been the right platform kwa ajili ya kuwasaidia wasichana ku showcase that, meaning kwamba mimi nikifika miaka fulani nitashiriki, na hata kama wewe hujawaza, kuna watu watakuangalia kama mimi ilivyokuwa mimi. We mrembo, kwa nini usishiriki mambo ya modeling? Kwa nini usifanye Miss Tanzania? Actually, I was built up kwa sababu mimi sikuibuka tu nasema nataka kushiriki.
Rafiki zangu walikuwa wananiambia nilikuwa mrefu, mwembamba, nimenyooka, nini nini, wewe ushiriki. And that's how it started. Kwa sababu I was like Miss Tanzania, I didn't know about Miss Tanzania. Kwa hiyo nikawa convinced na rafiki zangu shuleni. And then baadaye mwanamitindo Miriam Odemba alikuwa yeye tu anajiandaa kuvua taji la Miss Temeke. Akasema, "Basila, kwa kweli wewe," tulikutana kwenye mashindano ya Face of Africa ambao sisi wote tulichaguliwa kushiriki ya Mnet Face of Africa, South Africa. "Wewe unafaa kuwa Miss Tanzania, Miss Temeke, navua taji nikupeleke kwa anko." I'm like, "Anko?" Nikajua anko wake, kumbe Anko Hashim Lundenga. Kwenda kumwona Anko Hashim akasema, "See, huyu ana nafasi nzuri ya kushinda, kwa nini usimpeleke Kinondoni? Kinondoni wamejiandaa vizuri, mrembo anapata, mshindi anapata tiketi ya kwenda London na kurudi." Nilivyosikia tu London na kurudi, I was like, oh, I really want this, kwa sababu at the time kulikuwa kuna mashindano yanaitwa Miss East Africa ambapo Aina Maeda, Miriam Odemba na Mariam Mikoa walikuwa wameshinda the top 3, walikuwa wanaenda London. Kwa nikasema, wow, kumbe na mimi nikishinda Miss Kinondoni nitaenda na kina Miriam London, tutaona mambo ya urembo. Ai, nikasema I want to do this. But still nilikuwa na uoga. Kwa hiyo Miriam akanisindikiza mpaka kwenye kambi ya mashindano ya Miss Kinondoni, warembo walikuwa wanafanya mazoezi. Hey, nilivyoenda wasichana wazuri, wengine Waarabu, nini wazuri, kila aina ya warembo, nikamwambia, "No, no, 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 no. Mimi I'm not gonna do this. No way. Yani tuache tu, nitamaliza shule form 6 nitaendelea na maisha yangu." Miriam hakukata tamaa. Lakini I was so into it. Nilivyoenda nilivyoona wasichana wanafanya mazoezi na mimi nikatembea nasifiwa, wow, wanakubuild. I was built up kwamba you can do this, you're good, you're beautiful. Ilikuwa inanijenga. So nilivyoenda kumwambia mama, kidogo ilikuwa ni kitu kigeni kwake. Akakataa, akasema, "Hapana, Miss Tanzania, no, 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 we don't know about this Miss, na wewe uko shule." Strictly akakataa. Sikumbishia kwa sababu na mimi ndo nilikuwa naianza inaniingia. Lakini kila siku kwa kuna mazoezi Kinondoni, naenda naona wasichana wanafanya mazoezi, wanaambiwa wakajaribishe nguo. Nikirudi nyumbani natafuta njia ya kumengage mama. "Mama, please can I do this for the whole week?" Lakini alikuwa amekataa. Marehemu mama yangu maskini, Mungu amrehemu, alikuwa ni mtu ambaye anapenda sana kufurahisha watoto wake. So nadhani ile persistence ya kwamba huyu mbona amekazania hichi kitu, labda nijaribu kukijua vizuri. So nikamhakikishia it's all about beauty, I really want to do this and I'll be very happy if I do it. Nisiposhinda basi, nikishinda. But to cut the long story short, akakubali. And I was very pleased, akakubali. Mimi nilikuwa na support kubwa sana ya marehemu Amina Mongi, ambaye kwa pamoja yeye, Joseph Kusaga na marehemu Ruge walikuwa wameanzisha modeling agency ambayo inaitwa Faces International. So they saw a potential in me. Kwa hiyo wakataka kunisupport sana. And they did. They provided everything. Mimi sikufanya chochote, ukizingatia mama tayari alikuwa hayuko tayari. So huwezi kuamini siku ambayo mashindano yanafanyika ndio mama alivyoniruhusu. Nikaenda nikashiriki, kwa bahati nzuri nikashinda. And I was very, very happy. So nilijua nimetimiza malengo yangu and that's it. Kwa sababu sikuwa na dhana kwamba nitaweza kushiriki Miss Tanzania, japokuwa najua ndio safari ya kufika Miss Tanzania, lakini nilijua kwamba huko sitaweza kufanikiwa. There's no way nikashinda. Kwanza mashindano tulivyokuwa tunasikia, unaambiwa ni magumu, watu wanapangwa, maneno mengi. I didn't want to get myself involved. Nasema nitaka tiketi yangu, which was also another story, lakini that's it. So my mom akawa yeye sasa ndo ameshikilia bango. Akasema, "No way, wewe you introduced us to this, tumekupa full support, you don't do things halfway. Hii Miss Kinondoni haishii hapa, mwisho wake Miss Tanzania. Go for it. Go for it and you can do it." Actually yeye ndo alinisindikiza mpaka kambini. Tumefika kambini, tumekaa. Second week, first week was okay kwa sababu wasichana wachache wachache. Second week, third week ndo inaanza maneno sasa. Pameandaliwa Miss Arusha, unaona anavaa nguo ya Saida Kesi. Saida Kesi ndio alikuwa Miss Tanzania kipindi hicho. Kumbe it's natural, yeye anatoka Arusha, probably amemapproach nisaidie, and she had nothing to do with judgment. So I was worried, nampigia simu mama, no, mashindano siwezi, hivi hivi na hivi. Mama, no, you can do it. Hamna ku quit. You can do it. And nikafanya, nikashinda. So imagine leo ninge quit, I wouldn't be Probably even where I am today, because to a big extent I believe kwamba Miss Tanzania imeweza kushape, na nadhani kila Miss Tanzania whether consciously or bila kujifahamu, maisha yake yamekuwa shaped kwa kiasi kikubwa sana na platform hii ya Miss Tanzania. So nikashinda, and that's where my journey began as Miss Tanzania and kuweza kufika hata hapa nilipofika, na imenipa confidence ya hali ya juu, na nadhani kupitia hiyo imenipa boldness. It made me feel kwamba I can do anything I want to do. It made me feel kwamba I have a contribution to my society. It made me feel kwamba I also have a responsibility even to help others. It made me feel kwamba whatever good confidence that I have, I wish kwamba I should pass it on to somebody else. Hata mtu mmoja, hata mtu mwingine wa pili aweze kupata kile ambacho nilikipata mimi, kwa sababu kitaweza kumsaidia katika maisha yake. Mama, baba, mjomba, shangazi, kaka, yoyote unayeniangalia leo hii, mruhusu mwanao ashiriki mashindano ya Miss Tanzania, kwa sababu ni platform ambayo itaenda kumjenga kiakili, itaenda kumjenga kujiamini na kujithamini. Toka 2018, nikiwa kama kiongozi wa mashindano haya, tumewekeza katika kuyajenga mashindano yakampa heshima mtoto wa kike. Kwa hiyo unapomruhusu ashiriki, unampa fursa ya kujijenga, unampa fursa ya kutimiza malengo yake, kutimiza ndoto yake, kujionyesha kipaji chake. Tuna mifano mizuri sana ambayo ya warembo ambao wamefanikiwa kupitia platform ya Miss Tanzania. Ni platform ambayo inaheshimika, iko chini ya Wizara ya Habari, Tamaduni, Sanaa na Michezo, lakini pia inampa fursa ya kuwakilisha Tanzania katika mashindano ya dunia. Inampa fursa ya kuwa kioo cha jamii, ya kuwa balozi, ya kutangaza mema ya nchi yake katika utalii wa ndani na katika kimataifa. Kwako wewe binti wa Kitanzania unayeniangalia sasa hivi, nataka kuchukua fursa hii kukutia moyo kujitokeza kushiriki mashindano ya Miss Tanzania. Kama imekuwa ni ndoto ambayo unaitamani, unaamini kwamba ni platform ambayo itaenda kutimiza ndoto yako, jitokeze with confidence. Chini ya The Look Company Limited, mimi nikiwa mwongozi katika kuandaa haya mashindano na kuhakikishia asilimia zaidi ya 100 utakuwa salama. Na tutatumia fursa hii kuweza kukuza kipaji chako. Kwa hiyo ni fursa sahihi kwako kuchukua fomu na kujitokeza katika mashindano. As long as una umri ambao unatosha katika vigezo vya mashindano kuanzia miaka 18 hadi 25. Ujitokeze kwa wingi. Huwezi kujua Mungu amekupangia nini na huwezi kujua ndoto yako itatimia kivipi. Usipojitokeza unaweza usiwe Miss Tanzania. Leo mimi hapa nimekuwa Miss Tanzania na Miss Tanzania wengine kwa sababu tulithubutu tukajitokeza. Kwa hiyo fursa ni ya kwako na nakusihi uweze kujitokeza.